Mataifa ya bara Afrika yanapoendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, majaji wakuu wa bara Afrika wamekongamana katika jiji kuu la Nairobi kujadili mbinu mwafaka za kupambana na mabadiliko haya ambayo yamekuwa kero.
Because I think we need to simplify this message of environmental protection.
Jaji Mkuu wa Kenya Bi Martha Koome akisema kuwa kama idara ya mahakama ina jukumu la kushirikiana ili kutunza mazingira. Usemi ambao uliungwa mkono na spika wa bunge la kitaifa akishikilia kuwa kama bunge watahakikisha wanapitisha mswada wowote ambao unakidhi mahitaji ya kutunza mazingira.
It's within this context that our courts must play a decisive role in driving the adaptation, mitigation, and resilience building efforts required to combat climate change and to secure a sustainable future for our people.
That any legislative proposals that comes to Parliament on many matters, but particularly on environment, will be given top priority.
Rais William Ruto kwa upande wake ameunga mkono juhudi za majaji wa mataifa ya bara Afrika akiwashauri kuzingatia sana maamuzi yao na hasa yanayohusu utunzaji wa mazingira.
As guardians of the rule of law and the protectors of the constitutional rights of our people, we have a unique responsibility to ensure that our decisions and judgments contribute to greener, resilient, and sustainable Africa.
I therefore urge you to intensify your conscious place in this historic moment and take a decision to have your voices heard for the sake of our generations and the generations yet to be born.
Wakati huo huo, mataifa ya bara Afrika yanaaminika kuwa na uwezo wa kuzalisha nishati nzuri na ambayo haina madhara ya tabia nchi, jambo ambalo Rais William Ruto ameshikilia msimamo kuwa mataifa ya bara Afrika yanapaswa kuungana ili kukomesha madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Africa has the highest reserves and potential for green energy, whether it is geothermal, wind, solar, hydro.
Mkutano huu unaja wakati ambao mataifa ya bara Afrika yanakabiliana na madhara haya na yaliyosababisha uwepo wa kiangazi kikali na ukosefu wa mvua kwa misimu mingi. Zablon Macharia, Undugu TV.